Joseph Aloisius Ratzinger au Benedikti wa 16 alizaliwa tarehe 16 ya mwezi Aprili, Jumamosi Takatifu ya mwaka 1927 saa 1 asubuhi katika nyumba ya wazazi wake huko Bavaria nchini Ujerumani. Alibatizwa siku hiyo hiyo. Alikuwa mtoto wa tatu na mdogo zaidi wa Joseph Ratzinger Sr., afisa wa polisi huyu, na mkewe Maria Ratzinger. Mjomba wake alikuwa kuhani mwanasiasa wa Ujerumani George Ratzinger. Familia ya mama yake ilitoka kusini mwa Tyrol ambapo sasa ndiyo nchini Italia. Kaka mkubwa wa Benedict, George Ratzinger, akawa kasisi wa Kikatoliki na alikuwa mkurugenzi wa zamani wa kwaya ya Regensburger Domplatzen. Dada yake Maria Ratzinger, ambaye hakuwahi kuolewa, alisimamia nyumba ya kaka yake Joseph hadi alipofariki mwaka 1991. Akiwa na umri wa miaka 5, Ratzinger alikuwa katika kikundi cha watoto waliomkaribisha Kardinali Askofu Mkuu Munich Marco von Faulhaber kwa maua. Akiwa amevutiwa na vazi la kipekee la kardinali huyo, alitangaza baadaye siku hiyo kwamba alitaka kuwa kardinali. Alihudhuria shule ya msingi huko Aschau am Inn ambayo ilibadilishwa jina kwa heshima yake mwaka 2009. Mnamo mwaka 1939, akiwa na umri wa miaka 12 tu, alijiunga na seminari ndogo huko Traunstein. Kipindi hiki kiliendelea hadi seminari ilipofungwa kwa matumizi ya kijeshi mwaka 1942 na wanafunzi wote wakarudishwa nyumbani. Ratzinger alirudi Traunstein. Kabla ya kuwa Papa, Joseph alikuwa mkuu wa kanisa Katoliki na mfalme mkuu wa jimbo la mji wa Vatican kutoka tarehe 19 ya mwezi Aprili mwaka 2005 hadi kujiuzulu kwake tarehe 28 Februari ya mwaka 2013. Uamuzi wa Papa Benedict kujiuzulu mwaka 2013 uliwashangaza wengi wakati wa miezi ya mwisho ya uongozi wake akiwa na umri wa miaka 85. Papa Benedict alitoa tamko la kujiuzulu nafasi hiyo ya upapa kwa sababu ya uzee, hivyo kushindwa kumudu kutimiza majukumu yake ya kikazi, na aliweka wazi uamuzi wake kwa kusema maneno haya: Ndugu zangu, nimekuiteni ili kukutaarifuni kuhusu uamuzi muhimu kwa mustakbal wa kanisa letu. Baada ya kutafakari mara kadhaa moyo wangu mbele ya Mungu, nimeamua kwa uhakika kwamba nguvu zangu kutokana na umri wangu mkubwa hazitaniruhusu niendeshe jukumu langu kikamilifu. Uamuzi huo wa kiongozi wa 265 wa kanisa la Katoliki ulimwenguni na papa wa kwanza mwenye asili ya Ujerumani tangu karne ya 11 ulioshangaza mpaka washauri wake wa karibu sana, alisema msemaji wa Vatican Federico Lombardi. Lombard alisema uamuzi huo uliwaduaza kwa sababu Papa Benedict wa 16 hakuwa mgonjwa na wala hakuwa na shinikizo la aina yoyote kipindi hicho. Uamuzi huu wa Papa Benedicto uliwashangaza watu wengi sana. Uchaguzi wa Benedict kama papa ulifanyika katika mkutano wa mwaka 2005 wa papa uliofuata baada ya kifo cha Papa John Paulo wa Pili. Benedict alichagua kujulikana kama Papa Emeritus alipojiuzulu na alihifadhi cheo hiki hadi kifo chake kilichotokea mwaka 2022. Akiwa ametangazwa kama kasisi mwaka 1951 katika eneo lake la asili, yani huko nyumbani kwao Bavaria, Ratzinger alianza kazi ya kitaaluma na kujiimarisha kama mwanatheolojia aliyezingatiwa sana kufikia mwishoni mwa miaka ya 1950. Aliteuliwa kuwa profesa kamili mwaka 1958 akiwa na umri wa miaka 31. Baada ya kazi ya muda mrefu kama profesa wa theolojia katika vyuo vikuu kadhaa vya Ujerumani, aliteuliwa kuwa askofu mkuu wa Munich na Freising na kuunda kardinali na Papa Paulo wa Sita, cheo kisicho cha kawaida kwa mtu mwenye uzoefu mdogo wa uchungaji. Mnamo mwaka 1981 aliteuliwa kuwa mkuu wa usharika wa mafundisho ya imani, moja ya dicasteries muhimu zaidi ya Curia na ya Kirumi.
Kuanzia mwaka 2002 hadi alipochaguliwa kuwa papa, pia alikuwa mkuu wa chuo cha makardinali. Kabla ya kuwa papa, alikuwa mtu mkuu kwenye jukwaa la Vatican kwa robo karne. Alikuwa na mvuto wa pili kwa yeyote katika kuweka vipaumbele vya kanisa na maelekezo, kama mmoja wa wasiri wa karibu zaidi wa John Paulo wa Pili. Maandishi ya Benedict yalikuwa mengi na kwa ujumla yalitetea mafundisho ya jadi ya Kikatoliki, maadili na liturujia. Wakati wa utawala wake wa upapa, Benedict wa 16 alitetea kurejea kwa tunu za kimsingi za Kikristo ili kukabiliana na kuongezeka kwa udini kwa nchi nyingi za Magharibi. Aliona kukanusha kwa ulinganifu wa ukweli halisi na kukanusha ukweli wa maadili haswa kama shida kuu ya karne ya 21. Alifundisha umuhimu wa kanisa Katoliki na ufahamu wa upendo na ukombozi wa Mungu. Benedict pia alifufua mila kadhaa ikiwa ni pamoja na kuinua misa ya Tridentine. Aliimarisha uhusiano kati ya kanisa Katoliki na sanaa, akakuza matumizi ya Kilatini na kudumisha mavazi ya kitamaduni ya kipapa. Kwa sababu hiyo aliitwa Papa wa Athletics. Alielezewa kama nguvu kuu ya kiakili katika kanisa tangu katikati ya miaka ya 1980. Tarehe 11 ya mwezi Februari mwaka 2013 alipotangaza kujiuzulu kwake, kulikuwa ni kwa mara ya kwanza kwa papa tangu Gregory wa 12 alivyofanya hivyo mwaka 1415 na ya kwanza katika mpango wa papa tangu Celestine wa tano wa mwaka 1294. Alirithiwa na Francis tarehe 13 Machi ya mwaka 2013 na kuhamia katika monasteri mpya ya Meta Accretia iliyokarabatiwa katika jiji la Vatican kwa ajili yake kustaafu. Mbali na lugha yake ya asili ya Kijerumani, Benedict alikuwa na kiwango fulani cha ujuzi katika Kifaransa, Kiitaliano, Kiingereza na Kihispania. Pia alijua Kireno, Kilatini, Kiebrania cha Biblia na Kigiriki cha Biblia. Alikuwa mwanachama wa akademia kadhaa za kisayansi ya jamii kama vile French Académie des Sciences Morales et Politiques. Alicheza piano na alipendelea kazi za Mozart na Bach, wasanii wa zamani sana hao. Ushughulikiaji wa Benedict wa kesi za unyanyasaji wa kijinsia ndani ya kanisa Katoliki na kupinga matumizi ya kondom katika maeneo yenye maambukizi makubwa ya virusi vya ukimwi, licha ya ufanisi wao katika kuzuia kuenea kwa virusi vya ukimwi, ulisababisha ukosoaji mkubwa kutoka kwa maafisa wa afya ya umma, wanaharakati wa kupambana na ukimwi na haki za waathiriwa. Na Disemba 31 mwaka 2022, Wakatoliki wote duniani walimpoteza kiongozi mstaafu wa kanisa Katoliki Benedict wa 16 aliyefariki akiwa na umri wa miaka 95. Na alipendwa na wengi, lakini pia alikosolewa na wengine kutokana na msimamo wa maamuzi yake. Na kwa mara ya kwanza katika historia ya sasa, Papa aliyeko madarakani ndiye aliyeongoza ibada ya misa takatifu na kuhubiri katika mazishi ya mtangulizi wake. Maelfu ya waombolezaji walijitokeza mapema Alhamisi asubuhi ya Januari 5 mwaka 2023 katika viwanja vya kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatican kwa ajili ya kuhudhuria mazishi ya mwanatheolojia huyo wa Ujerumani na aliyekuwa papa mstaafu. Kengele ziligongwa na umati wa watu ulipiga makofi wakati ambapo jeneza lenye mwili wa Benedict likipitishwa kutoka sehemu lilipokuwa limewekwa ndani ya kanisa kuu la Mtakatifu Petro na kulihamishia mbele ya altare iliyo mbele ya viwanja hivyo, huku makardinali waliovalia mavazi mekundu wakilitazama. Papa mstaafu Benedict wa 16 hakuwa tena kiongozi wa taifa, lakini viongozi mbalimbali duniani akiwemo kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni walihudhuria mazishi yake. Vatican ilizialika rasmi nchi za Italia na Ujerumani pekee kuhudhuria mazishi hayo, na zilishauri balozi za kigeni kwamba viongozi wengine wowote watakaotaka kuhudhuria wanaweza kufanya hivyo, lakini kwa uwezo wao binafsi.
Kwa mujibu wa Vatican, viongozi wengine waliohudhuria ni Rais wa Poland Andrzej Duda, Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Czech Petr Fiala na Rais wa Slovenia Natasa Pirc Musar. Malkia Sofia wa Uhispania na Mfalme Philip na Malkia Mathilde wa Ubelgiji pia walihudhuria. Nchi zingine ziliwakilishwa na mabalozi wao katika makao makuu ya Kanisa Katoliki huko Vatican. Yapo mengi mazuri ambayo Papa Benedict wa 16 aliyafanya, na tukianza kuyaelezea hapa tunaweza tusimalize, lakini mwisho wa siku wacha tuseme raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina. Niliyekuletea makala hii naitwa Sarafina J.